Mimi naitwa Gertrude Mpangile, ni mkurugenzi wa sheria na uhusiano wa kampuni ya Total Energies hapa Tanzania. Tunayo furaha kwa mara ya pili kuweza kufanya programu hii ya elimu ya usalama barabarani kwa shule za msingi, ambapo mwaka jana tulifanya kwa mkoa wa Dar es Salaam peke yake na tulifikia shule 50. Mwaka huu tumeongeza kwa kufanya mashindano programu hii hapa Dar es Salaam, lakini pia na Bagamoyo, ambapo kwa ujumla tumezifikia shule 55. Tumefanya programu hii mwaka huu kwa kushirikiana na Total Energies Foundation, ambacho ni kitengo chetu cha kurudisha kwa umma ambacho kipo makao makuu huko Ufaransa, lakini pia tumeshirikiana na Nafasi Art ambacho ni kituo cha sanaa ambao wametusaidia katika kufundisha watoto kupitia sanaa na nyimbo, lakini baadaye kuwasaidia watoto katika kufanya hii michoro ambayo inapeleka ujumbe wa usalama barabarani. Vile vile tumeshirikiana na mradi wa bomba la mafuta ghafi la Afrika Mashariki EACOP, ambao pia wamechangia katika kufanikisha programu hii. Watoto wetu wamepokea elimu kwa ujumla kuhusu sheria na kanuni za usalama barabarani, na baada ya kuwa wamefundishwa elimu na sheria za usalama barabarani, wameshiriki katika mashindano ya kuchora ili waweze kupeleka ujumbe mbalimbali kwa jamii kupitia michoro yao. Kama ambavyo mnaona, michoro ni mizuri na watoto wameweza kueleza vizuri sana ujumbe ambao wameupata kupitia hii elimu ambayo wamepatiwa. Washindi watatu wamezawadiwa hapa siku ya leo, ambapo tunafurahi kuona kwamba washindi hao wamepatikana kupitia ubora wa zile picha ambazo wamezichora, lakini pia ujumbe ambao umepatikana kupitia hiyo michoro yao. Na leo mshindi aliyeibuka mshindi ni shule ya msingi Makuburi, tunawapongeza sana. Programu hii haiishii tu hapa Tanzania. Mshindi wetu ambaye ni shule ya msingi Makuburi atashiriki katika shindano kwa ngazi ya Afrika, na akifanikiwa kwenye ngazi ya Afrika watakwenda kushiriki katika mashindano ya kiulimwengu ambayo yatafanyika kule Paris, Ufaransa. Kwa hiyo tunawatakia kila laheri washindi hawa kuhakikisha kwamba hatua inayofuata ya Afrika basi waweze kufanikiwa na hatimaye waweze kufanikiwa kushiriki na kushinda katika mashindano ya kiulimwengu. Sisi kama kampuni ya Total Energies tumekuwa wadau wa elimu ya usalama barabarani kwa muda mrefu, lakini kipekee zaidi tumeweza kuanza hii program kwa watoto kwa sababu wote tunajua kwamba watoto ni wepesi kuelewa, lakini pia hawasahau, na hivyo wanakuwa ni mabalozi wazuri kuhakikisha kwamba wao wenyewe kwanza wanakuwa salama wanapotembea kwenda shuleni au kuvuka barabara wenyewe kwa wenyewe, lakini vile vile wanatusaidia kuzungumza wanapokuwa nyumbani mitaani kwetu, kuhakikisha kwamba watumiaji wengine wa barabara pia wanapata ujumbe na kuzingatia kanuni za usalama barabarani. Kwa hiyo tunaendelea pia kuishukuru serikali kupitia jeshi la polisi kitengo cha usalama barabarani ambao pia wamekuwa ni wadau wetu wazuri. Tunaamini tutaendelea kushirikiana katika miaka inayofuata kwa sababu ni ahadi ya kampuni ya Total Energies kuhakikisha kwamba tunazingatia usalama wa jamii yetu ya sasa na baadaye. Kwa hiyo tunaendelea pia kuhamasisha makampuni mengine tuweze kushirikiana na kuhakikisha elimu hii inasambaa kote nchini ili watoto wetu na jamii nzima iwe salama. Asanteni sana.